Alex Mwambenja ni afisa anayesimamia huduma na elimu TRA mkoa wa Kagera. Kwa wiki hii tulikuwa tunaelimishana na wafanyabiashara namna ya kuweza kufaili ritani kwa njia ya mtandao ili waweze kufanya ritani hizo kwa wakati, kwa sababu ritani kwa njia ya mtandao unaweza kufanya kwa masaa 24 na siku 7 za wiki. Kwa hiyo muda wowote akiwa sehemu yoyote anaweza kufaili ritani zake kwa wakati. Pia tumeendelea kutoa elimu kuhusiana na utoaji wa risiti za mashine za EFD. Lengo ni kuwafanya waelewe kabisa umuhimu wa mashine hizi ni nini. Umuhimu mkubwa kabisa ni kutunza kumbukumbu katika biashara, lakini pia inaweza kumsaidia mfanyabiashara kuweza kupata mkopo benki au kwenye taasisi zingine za fedha. Pia inaweza ikamsaidia yeye kama mlipa kodi kuweza kupata kodi stahiki. Kodi stahiki maana yake kwenye mashine tutaangalia mauzo yake yapo kiasi gani ambayo tutaweza kumpa kodi katika mwaka unaofuata kwa kulingana na mauzo yaliyokuwepo kwenye mashine. Kingine tumemuelewesha namna ya kutunza hizi mashine za EFD, kwamba sio aweke tu sehemu ili mradi aweke, bali aweke sehemu ambayo haitaweza kufanya madhara katika hiyo mashine. Maana kuna wengine wanaweka maji kwenye mashine, labda majuisi, masoda yanamwagikia kwenye hiyo mashine, au vumbi linakuwa kubwa sana linaingia kwenye mashine, hiyo inapelekea mashine kuharibika. Kwa hiyo tumeelewesha namna ya kuweza kuzitunza pia hizo mashine. Kingine tumeweza kuwapa hizo adhabu zao. Kwa hiyo adhabu kwa mtu ambaye atashindwa kutoa risiti au atakuwa anastahili kutumia mashine ya EFD na akashindwa kununua mashine ya EFD na kutoa risiti, au akatoa risiti ambayo ina bei pungufu, yani kama bei ilikuwa milioni 1 akatoa risiti yenye kwenye kiwango akaweka kiwango cha shilingi 600,000, basi mtu huyu adhabu yake ni shilingi kiasi kisichopungua shilingi milioni 3 na hadi shilingi milioni 4,500,000, au kifungo kisichozidi miaka 3 jela, au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kinaweza kuwa kuna kifungo ndani yake na kutakuwa na adhabu ndani yake. Kwa hiyo lengo sio kwamba kuwafanya wao watishike, bali waweze kutoa risiti kwa wakati na kwa muda mwafaka. Kingine tumeweza kuwaambia kwamba wao kwa sababu pia ni wanunuzi wa bidhaa sehemu mbalimbali, basi wahakikishe wanaponunua bidhaa zao wanadai risiti, kwa sababu asipodai risiti adhabu yake, tukimkuta ana mzigo na hana risiti, adhabu yake ni kiasi kisichopungua shilingi 30,000 na kiasi kisichozidi milioni 1,500,000. Kwa hiyo kama yeye pia ni mteja, kwa hiyo ni mteja yoyote ninaomuongelea hapa, mteja yoyote aliyepo Tanzania ambaye ananunua bidhaa sehemu yoyote au anapokea huduma sehemu yoyote Tanzania, ahakikishe anapokea risiti ya EFD, kwa sababu la sivyo atapata adhabu ambayo nimeitaja hapo mwanzo.